Swala la Harmonize na wanawake wenye maumbile makubwa, yeye ni damdam mwenye anakuambia kwamba president wa Big Nyashi. Ukiwa na makalio makubwa basi yeye kwa upande wake anapagawa kabisa. Mwangalie Kajala pale, mwangalie Yolo, hata Sara naye hakuwa mnyonge, unajua Wolper pia hakuwa mnyonge sana, japokuwa kwa sasa Harmonize amekuwa kama vile ndio yuko addicted zaidi na wanawake wenye makalio makubwa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, Harmonize anakuambia kwamba sasa hivi bwana, napenda jinsi ambavyo wanawake wenye makalio makubwa wanavyomtamani, yani wakimuona tu wanajua kwamba yo, this guy anapenda wanawake kama sisi. Kupitia Insta story Harmonize ameandika, "I love the way girls with big nyash looking at me, they get so comfortable like anything can happen." Yani wao wakimuona Harmonize wanahisi kwamba chochote kile kinaweza kutokea, wanaweza kuwini moyo wake kwa sababu ni aina ya wanawake ambao Harmonize anapenda kudate nao. Lakini pia Harmonize kuishia hapo, akaandika kwamba "Lord have mercy, what if I end up with super sex skin girl?" Akaweka emoji za kucheka, usikute ni utoto au uroho wa nyama, who knows. Hapa akimaanisha kwamba Mungu, kwa kweli hebu nishikilie kwenye hili. Nishikilie sana Mwenyezi Mungu kwa sababu mwisho wake naweza nikajikuta naangukia kwa wanawake wembamba. What if? Itakuwaje? Nikija kudondokea kwenye mahusiano na wanawake wenye maumbile madogo, yani wembamba, wenye maumbo madogo, sio maumbile jamani, maumbile neno lingine, maumbo membamba. Usikute ni utoto tu wa uroho wa nyama. So anasema kwamba pengine hizi ni utoto tu kupenda wanawake wenye makalio makubwa na nini na nini, maumbo fulani hivi amazing fulani, namba 8 fulani hivi. So kwa upande wake anasema kwamba yeye ni president wa wasema nini, wanaume wanaopenda nyashi, yani wanaume wanaopenda wanawake wenye shape. Yeye anasema yeye ndo president mwenyewe. So Harmonize anasema kwamba yuko comfortable sana wanawake ambao wana maumbile, wana maumbo makubwa, wanakuwa comfortable sana wakikutana naye na wanahisi kwamba wanaweza kudate naye. Kila mtu anakuwa na hope kwa sababu Harmonize anapenda wanawake wa namna hiyo. Niambie unapenda wanawake wa aina gani bwana? Shusha comment yako hapa chini. Bye bye.